Ina maana hujui au unafanya makusudi? Kile kigoma ameletewa nani? Si mimi. Haya, nikae ndani ninafanya nini? Naumwa mie. Ha? Mimi naenda huko huko wanapofagia uwanja wenzangu na mimi ndo nawafuata. Na mimi naenda kuzurura na kigoma. Wao nafikiri wote wana taarifa kama mimi naolewa. Wengine hawana taarifa. Mnanisema wao nazeekea nyumbani. Nimepata ndoa naenda kujishughulisha. Unaenda wapi? Niache nachelewa mimi.
Pili. Nimechoka. Si unamuona huyo?
Mtihani dada yule, kama mahali mlikula basi muiweke vizuri, mtakuja kudaiwa. Unamuona yupo kama mwandazimu. Haya, ile dawa ulifanya?
Ah, ile yule mganga eh?
Ndiyo, wewe umeambiwa uvae baibu uende njia panda ukafanye ile dawa.
Sijaifanya mdogo wangu, inawezekana eh?
Shughuli unaharibu mwenyewe dada. Unamuona yupo kama mwandazimu yule.
Yaani ngoja tu niende.
Haya shoga yangu, niambie. Maana hapa una uhuru wa kuongea. Huko mtaani kwenu kuna nini? Kuna trendi gani? Kama ni wa shoga yako, kama ni wa jirani zako, kama sijui ni wa nani, niambie. Niko hapa Mamushka.
Mamushka shoga yangu. Unajua mimi nilikuwa nakujua wewe mjanja sana. Alafu nilikuwa ninajua kabisa wewe na mimi baba moja mama moja. Yaani tabia zinaendana, lakini wapi?
Shoga yangu, mbona unanitisha sasa? Kuna nini? Niambie.
Yaani wewe, mimi hapa unavyoniona, shemeji yako nimemweka hapa. Afurukuti angaiki, akilipata analileta. Lakini nakushangaa wewe ndugu yangu, mume wako kufanya madudu kama hayo. Ala!
Haya shoga yangu, ni nini zaidi?
Shem lako, shemeji lako la ukweli, Mbena, kanipa ubuyu.
Ubuyu?
Sabato mke wangu.
Rebeka mama wangu.
Mimi nina jambo. Na hili jambo nimekaa nalo siku kadhaa. Nahisi kama limenizidi uzito. Nataka nikueleze. Ila kabla ya kukuambia hili jambo, naomba uniahidi hautasema kwa mtu yeyote kabisa, kwa sababu hii ni siri. Na ndio maana nataka uniahidi kwamba hutomwambia mtu yeyote.
Mbona kama anakuwa sikuelewi mume wangu? Yaani kuniambia kitu sasa hivi imekuwa ni kuahidi tena.
Nakwambia hivyo kwa sababu mwenyewe amenisihi nisije nikamwambia mtu yeyote. Ila tu kwa sababu wewe ni mke wangu na kuamini, ndio maana nataka nikwambie. Sasa kama unaniahidi, nitakwambia.
Mume wangu, wewe unajua fika kwamba siri yako ndo siri yangu na siri yangu ni siri yako. Kwa hiyo mimi uniambie maneno alafu niende kuyatoa nje, sitakuwa tumejizalilisha sote. We niambie tu ambacho nataka kuniambia.
Staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna mtu anataka kuoa.
Nani? Ubangu na nyumba wetu.
Sasa si afadhali angekuwa huyo, si huyo anatuhusu nini? Rafiki yangu Momba anataka kuongeza mke wa pili.
Momba?
Udugu huyo na ndio nishaambiwa kule nisongee na mtu yoyote hata yani nobe kumwangalia.
Eh, shoga. Za leo. Matatizo gani? We bibie. We bibie. Wewe we mwene. Wewe. Mbona tusalimiani? Tunapishana kama nani bwana, unaumwa? Wewe, ina maana unanidharau au? Tusalimiane basi ndugu yangu, unaweza kwenda mbele huko ukadondoka tukashindwa kusalimiana. Eh, kwani salamu kwani ni matatizo gani? Eh? Tusalimiane ndugu yangu. Tunashindwa kusalimiana kwa sababu gani? Tuna ugomvi mimi na wewe? Tuna ugomvi? Hatujagombana.
Hatujachukuliana na wanaume. Maana siku hizi ndio ugomvi wenyewe, ukisikia wanawake wanaanza kugombana, oh kalichukua mwanamume wangu sio nini na nini na nini. Haya mimi na wewe mashoga tunajuana. Shoga yangu naona unanipita wima few na si kawaida yako. Unakujaga unanisalimia ndio unapita unaenda kwako. Huku unaelekea Kimara ng'ombe. Huku unaelekea Kimara ng'ombe.
Bibi wewe samani, unaniharibia mimi kila kitu. Nimetoka zangu kwa mganga, nimeambiwa nisiongee na mtu yoyote. Angalia sasa ushaniharibia dawa zangu.
Hey.
Mtu ukimwona anapita yuko sawa muache. Na vitu vyangu mimi naenda nanuia, njia nzima napita nikinuia mimi.
Sasa ungeniambia mimi nimetoka kwa mganga, wewe sasa hizo shiriki zingine hizo za kijinga. Hivyo kutoka huko ulipotoka mpaka huku unakosa kusalimia na watu. Kwa hiyo sasa hiyo si mganga anakufundisha tabia mbaya.
Ndio kashaniambia saa, ndio ushaniharibia saa. Furahi wewe haya. Chukua wewe hizo dawa kachome wewe ufurahi. Maanake mwenzio anajishughulikia mambo yangu yeye apate kwenda sawa. Mwenzangu na wewe hata ukimwona mwenzako amepita labda mtu hayuko sawa. Haya kafanya wewe dawa tushaongea. Haya tushasalimiana. Umenipa hela?
Hizi dawa umechukua wapi? Nimrudishie kesho uende ukachukue. Wewe chukua dawa zako mjinga wewe. Wewe chukua dawa zako nakwambia mimi. Sitaki chukua dawa zako.
Nini jamani?
Shika shika. Chukua dawa zako sitaki.
Jamani.
Shika midawa yako msiletee ujinga mimi. Ile midawa hiyo, wewe midawa hiyo inapeleka wapi?
Sasa ndio ulikuwa unayataka.
Midawa hiyo inapeleka wapi?
Wewe ndio ulikuwa unayataka mambo haya.
Nataka wapi? Nataka wapi? Mimi najua kama umepewa masharti ya mganga.
Acha ubabaifu huo.
Ah, baba elfu gani bwana wewe?
Ah.
Wewe vipi? Mbona kwa mkorofi?
Mimi na wewe nani mkorofi?
Ha. Sasa kama makaburini ukikabwa, kama pale makaburi yale pale, basi mtu akikukaba, ina maana utakuwa upigi kelele, utakuwa upigi kelele.
Sawa, niacha mwenyewe nikabwe na naangalia kwa ajili ya mambo yangu niache. Ah, ushaniongelesha shosha niharibia dawa zangu sasa. Sasa mimi nifanyaje?
Kwa
Nataka nishaambiwa mimi nisiongee mimi wangu. Ah! Kaniharibia dawa zangu.
shoga yangu. Shoga yangu.